Naomba usikilize hii ndoto, na unasoma ndoto kama mchungaji alivyokuwa anaeleza. Ndoto zingine inabidi tu ucheke, ndoto zingine inabidi tu ulie, kuna ndoto zingine inabidi tuanze kunena kwa lugha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia ndoto hizi. Anasema, Shalom mtumishi, hongera sana kwa masomo mazuri sana, umetufungua ufahamu kupitia masomo yako. Mwalimu, juzi usiku mwenzangu ambaye ni mme mtarajiwa aliota ndoto tuko madhabahuni tunafunga ndoa, halafu ghafla ilipofika wakati wa kuvarishana pete, zile pete zilipotea mazingira ambayo hayajulikani. Zilipotea mazingira ambayo hayajulikani. Na anasema mchungaji akastaajabu kwa hili jambo na akamwambia hili jambo ni la kushangaza, na akamwambia inabidi muanze upya. Ndipo mwenzangu akashtuka, na sisi tunatarajia kufunga ndoa mwezi wa 10. Kwa mwezi wa 10, mwezi ujao wanafunga ndoa, na wameota hii ndoto. Alafu ndoto ya pili, ukipata tu ule mchoro utaniambia. Ndoto ya pili anasema, namshukuru sana Mungu kwa mafundisho yako mazuri, ninazidi kufunguliwa. Mtumishi, kuna ndoto nimeiota kuwa mume wangu alinituma nikanunue sanda mbili. Alinituma nikanunue sanda mbili. Hii ni ndoto. Na anasema hivi, moja ya kwake na nyingine ya kwangu. Lakini nilipokwenda kununua hizo sanda dukani, nikamkuta rafiki yake dukani, na ndiye aliyenunua hizo sanda kwa shilingi 400,000, na akanipatia hizo sanda, alafu nikashtuka. Ndoto zingine zinafurahisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie kwanza yule farasi hapa. Tuangalie yule nafasi farasi. Huyu farasi kuna picha A na kuna picha B. Huyu A ni Yerusalemu, amefungwa, anatembea kwa miguu. Na huyu B ni mtumwa, amekaa kwenye nafasi ambayo sio ya kwake. Na inawezekana ukianza kufuatilia maisha ya huyu jamaa ambaye anatembea kwa mguu wakati alitakiwa pande farasi, utagundua kwamba kuna misingi ya kifamilia na utambulisho wa kifamilia. Kwa hiyo umefuatilia na kumnyang'anya nafasi yake, na yeye anaendelea kutembea kwa miguu bila kujua kwamba alitakiwa apande farasi. Sasa huyu jamaa akiamua kuomba, inawezekana akapambana, akapambana na akapambana na huyu mtumwa aliyepanda na farasi wake. Sasa Mungu anasema tafuta sana baada ya kupambana, sio tena uendelee kutembea kwa miguu. Baada ya kupambana tafuta sana ukae kwenye nafasi ya kwako. Haleluya. Ukae kwenye nafasi ya kwako. Kuna watu maofisini tunapambana ya kwamba kuna watu wameenda kwa waganga wakachukua nafasi za kwetu. Kwenye ndoa unapambana, kuna watu wamemshikilia mume wako kwa njia ya madawa, unaomba na kuomba, lakini cheki, baada ya maombi yako haulengi sana kuketi kwenye nafasi yako. Sasa jioni ya leo pokea kuketishwa kwa jina la Yesu. Nasema pokea. Washindi wangesema amen hapa. Nasema pokea. Lazima farasi wa kwako utampanda mwenyewe, utampanda mwenyewe. Ndoa yako utaenjoy mwenyewe, ndoa yako utaifurahia mwenyewe kwa jina. Kuna watu hapa ni jina tu kwamba waume zao wana uchumi mzuri, lakini kwa kweli hujawahi kupewa hata shilingi 100 ya huyo mume wako. Lakini ukifungua simu yake ukaangalia transactions zilizofanyika kwa mabinti wengine, utashangaa. Ukimwomba hela ya mboga anaacha shilingi 2500. Lakini wale wengine wakimuomba hela anatuma muamala mkubwa kabisa. Kwa nini? Ni jina tu kwamba wewe ni mke kwenye hiyo familia, lakini nafasi huna. Muulize jirani yako, nafasi wewe unayo? Ukiona amekasirika, nitakie tu amani. Inawezekana ni jina tu kwamba ameolewa, lakini nafasi imeshachukuliwa. Bwana Yesu asifiwe.